Msimu wa mwisho Yanga anachukua ubingwa, walikutana, lakini haikuwa dabi yenye mvuto kwa sababu Yanga alikuwa anatembelea choki. Ndio maana ukitumia actual performance, yani ukafanya evaluation ya muda uliokuwepo, Simba wapo bora mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Yes.
Che Malone Fondoh ndo defender mwenye makosa mengi Hapa tunazungumzia
kwenye kombe la shirikisho. Wewe unacheza beki ya kati, umewekwa bench, maana yake nafuu ya Mzumbe anayeumwa
kuliko wewe uko benchi.
Kuliko wewe mzima.
Na Upete unataka kuelekea wapi?
Pacome Zouzoua akitaka mechi akauchukua mpira hivi, anakuja miguuni hivi, lazima mpoteane, mnaparaga.
Ingia akilini, lakini Jonas Mkude dabi ya 35.
Utamwambia kuna dabi gani ambayo hajacheza?
Kwa Simba nani ni bora kwa hivi sasa?
Yaani Simba na Yanga? Yanga ni bora kwenye eneo hilo.
Ni bora. Ni bora kwa eneo sana wapi?
Nafikiri kwa Simba watatamani mpira uchezwe pembeni.
Pembeni.
Kuna wakati ambao, I'm sorry to say that. Kuna wakati ambao mwalimu huwa ana riski kuchezesha mchezaji mgonjwa. Sio ushafahamu. Ndio maana magoli mengi anayofungwa Moussa Pinpin Camara anakuwa yeye ndo wa kwanza kucheza, ila hakuna mtu anayekuja kwa.
30 kushoto.
Man of the show, mwanaume aliyetrend kuelekea kwenye mechi ni Ahmed Arajiga. Kwa nini?
Kama lipo jambo ambalo mimi limenifurahisha sana baada ya kufika Mwanza, ni kukutana na ndugu yangu Bwana Nazareth Upete. Na kwa bahati nzuri mimi ni mtu ambaye nina dukuduku langu toka kipindi cha kombe la dunia, kipindi kile Upete anashika mic, tulikuwa tunatamani yani leo anashika nani, Upete au nani? Lakini kumbuka ya kwamba niko Mwanza na eneo la Buswelu, sehemu moja hivi ambayo zinapatikana apartment zinaitwa CEOs apartment, ambazo hapa kwanza ni kuhakikishia kwamba usafiri wa kutoka airport ama eneo ulofikia mpaka kufika hapa CEOs apartment wanakupa wao. Yaani usijiulize utafikaje, lakini ukifika hapa wewe unakabidhiwa funguo ya getini, parking ipo, kila kitu ndani kipo, usibebe jiko wala usibebe kiberiti. Huduma zote utazipata ndani. Mazingira yao, cha kwanza usalama uko juu sana. Nafikiri Upete umeshuhudia.
Yeah, mimi ni shuhuda wake na alhamdulillah naweza nikakwambia kwa wale watu wanaosafiri safiri, kuna baadhi ya nchi ukienda unakuta apartments zile ambazo zinapangishwa na hasa nchi zile za Afrika Kaskazini.
Ndio.
Lakini ni ngumu sana kupata apartment ambayo utakuwa comfortable. Mara nyingi wewe ndo unatumia nguvu kuitafuta na nini na nini.
Wewe ndo unatumia nguvu kutafuta, sawa sawa.
Yeah, lakini hapa ni rahisi sana.
Na ni moja kati ya sehemu ambayo hadhi yake inafanana na CEO mwenyewe
kabisa, ndio maana ikaitwa CEO. Sasa wewe huwezi ukaita CEO
alafu bado isifanane na CEO.
Ukiingia hivyo unaingiza mguu kwanza. Ah, shughuli.
Nazareth Upete, kinachofuata mbele yetu ni dabi. Mimi nataka tuanzie pale ambapo wewe uko bora zaidi. Ukishika kipaza Simba na Yanga wale pale. Yaani mimi kuna wakati naangalia TV huku nasikiliza redio. Nazareth Upete anaunguruma. Natamani sasa hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 2025 Nazareth Upete ndo nakukabidhi mimi kipaza sasa. Hem, tembea kwanza afu nione kwanza. Natamani sikia ladha ya dabi.
Sasa kuna namna ya kwanza, kuna namna tofauti tofauti ya historia, unaweza kaanzia historia, Unaweza kaanzia takwimu.
Ndio.
Kuna wengine wao wanafungua kwa takwimu inaitwa statistical intro.
Ndio.
Lakini pia kuna historical intro, kuna geographical intro. Geographical intro ni zile ambazo unazungumzia eneo husika. Kwa mfano Anfield, labda Liverpool anacheza na Everton. Anfield, Merseyside, kitongoji kidogo maili mita 600 tu kutoka kwenye uwanja wa Goodison Park yalipo maskani ya Everton mpaka hapa. So kuna namna ambayo unaweza kaanza. Kwa mfano kama hii mimi naanzia na refa labda. It's a derby of Kariakoo, mamia kwa maelfu wanakusanyika kushuhudia moja kati ya kabumbu ya kihistoria nchini Tanzania. Nchi inakusanyika mamilioni kwa mamilioni wanatazama mchezo huu. Huu si mchezo ambao unaweza ukawa unapita alafu ukapata hisia za kufanana, ni hisia mseto kabisa. Taifa la Tanzania linagawika kwenye vipande viwili, milioni 30 kulia, milioni 30 kushoto. Man of the show, mwanaume aliyetrend kuelekea kwenye mechi ni Ahmed Arajiga. Kwa nini Ahmed Arajiga?
Ndio.
Si kwa sababu anatokea Manyara, wanapopatikana mabinti wazuri pengine kuliko sehemu nyingi nchini Tanzania, bali ni kutokana na mechi hii kuwa ni ya tofauti.
Ndio.
Ilianza mwaka 1965 kwa bao la Mawazo Shomvi dakika ya 25 likaitenga mechi ya Kariakoo. This is a Kariakoo derby.
I swear you'll never see it again. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum popote pale mlipo. Sababu elfariki mubara muhimma, sababu elfariki mubara muhimma. Mechi ngumu, mechi ya muhimu kabisa kwa Simba na Yanga kupata alama tatu.
Ndio.
Mechi baina ya Simba na Yanga, wenye Waarabu wanaisema kabisa kwamba sio tu dabi, bali huwa wanasema ni mechi ya watani wa jadi ambayo pengine kwenye mizania ya kawaida
Sasa Upete, watu watahisi kama kweli sisi ndio tunaitangaza mechi, yaani kama tarehe 8 imefika. Bwana Upete, mimi ipo siku natamani nije nikutafute. Kuna mambo natamani nije nikuulize. Kuna watu wanatamani kujua kitu ambacho hata mimi natamani kukijua. Yaani ulianzaanzaje yani? Unajua unateka hisia za watu.
Yaani ilitokezea wakati unajua mi World Cup nimetangaza kama ajali.
Kama ajali.
Yes, yani sikuwa kwenye mpango.
Sasa Ngoja kwanza Upete, mimi nitakutafuta tuzungumze hayo. Hebu twende tarehe 8. Upete, tunaenda tarehe 8, dabi ambayo yani kuna timu inaingia ikiwa na historia mbaya mechi 4 nyuma, nikimaanisha Simba. Alafu kuna timu inaingia ikiwa na historia nzuri mechi 4 nyuma, nikimaanisha Young African. Huu mchezo wale waliozoea kwamba watashinda waende wakitarajia kwamba wataendelea kushinda, ama hawa waliozoea kwamba tunafungwa waende wakiwa na matarajio, matumaini mapya kwamba huenda leo tunaenda kuvunja ngome.
Unajua tangu mwaka 2011 hii ndo dabi pekee ambayo Simba na Yanga wanakutana wote wakiwa hivi.
Toka 2011.
Mwaka 2012 Yanga alikuwa dhaifu, alipoteza bao 5.
5, ndio.
Mwaka 2013 Simba alishapoteza ubora, Yanga kawa amenyanyuka, ndo alifanya usajili wa kina Juma Abdul, alifanya usajili wa kina Nizar Alfan Domayo, Kelvin Yondan, Ali Mustafa Mtinge. Aliyekuwepo pale alikuwa ni Hamis Kiiza na Haruna Niyonzima nafikiri na Nadir Haroub na Athumani Idi Chuji. Wengine walisajili karibu wachezaji 14 wakaja chini ya mwalimu Tom Saintfiet, akina Said Bahnuzi na wengi sana. Baada ya pale Yanga wakadominate kwa miaka karibuni mitano, 2012 mpaka 2016 kuelekea 17. Wakati Simba anakuja kuchukua ubingwa wa kwanza, Yanga alikuwa ameshuka kabisa
tayari. Sasa ndo kama akawa amempa kijiti sasa.
Yes, na hata ule msimu wa mwisho Yanga anachukua ubingwa walikutana, lakini haikuwa dabi yenye mvuto kwa sababu Yanga alikuwa anatembelea choki. Yaani Yanga alikuwa Yes, alikuwa anatembelea rimu.
Rimu ile.
Mechi kila siku anaiamua Haruna Niyonzima na Simon Msuva.
Ndio anabeba Yanga mabegani.
Yes, lakini kwa Simba walau walishaanza kujipata kina Laudi Mavugo, kina walikuwa na wachezaji kundi kubwa sana wa wachezaji ambao akina Shiza Ramadhan na wengine wengi. So baada ya pale Simba kanyanyuka. Dabi nyingine hizi tulikuwa tunaziona tu kwamba Yanga anashinda lakini sio bora.
Yaani anashinda lakini sio bora.
Sio bora.
Ndio.
Ana sare sio bora. Alipoteza nafikiri dabi pekee ambayo alipoteza kwa mshtuko ni ile ya 4-1. Lakini bado alikuwa kwenye kipindi kigumu, hakuwa timu bora hiyo. Lakini sasa hivi Waarabu wanasema 50 50.
50 50.
Yes, Yes, nusu nusu.
yani nusu kwa nusu. Tutegemee naam.
Ni dabi ambayo inaweza ikawa bora zaidi kwa miaka hivi karibuni. Kwanza kiuchezaji, na ndio maana ukitumia actual performance, yani ukafanya evaluation ya muda uliokuwepo, Simba wapo bora. Ukifanya evaluation actual performance kwamba sisi kama team as a group Simba wapo bora, lakini kinachompa favor Young Africans, ana experience, ana quality. Timu haijaungana vizuri kwa sababu ya mabadilishano ya walimu. Kinachotumika sasa hivi ni kwamba mimi Dickson Job, huu mpira nipo nao hapa, hata nisiponyanyua macho si kwenye first 11 najua ni Clement Mzize, nikiuweka kule atakimbia tu, au lazima tayari ameshaanza ku accelerate kukimbia kwenda kwenye eneo husika.
pale yupo ndio Mimi nimekuelewa kitu, labda natamani mtu aumtafasirie zaidi. Unaposema kwamba Simba wako bora kama timu, maanake usimtenge mchezaji mmoja mmoja.
Absolute.
Okay.
Na ndio maana hata makosa wanayofanya Simba wanafanya tunasema ni formation based error, yaani makosa yanayotokana na mfumo unaocheza. Kwa mfano Simba wanacheza 4-2-3-1, lakini ukija kutazama muda ambao wao wanamiliki mpira mabeki wanabaki wawili.
Ndio.
Yaani tumebaki mimi labda na wewe, Abdurazak Hamza na Che Malone.
Ndio.
Simba ukitaka kuwafunga, weka winga anayekaa kwenye mstari na wingi mwingine anakaa kwenye mstari.
Kwa sababu Zimbwe ataondoka pale, Ataenda kule, Shomari ataenda kule, Viungo wao anayebaki chini ni Kagoma, lakini naye anapenda kutembea.
Atapanda, ataenda juu. Kapombe ataenda kule.
Maana yake utatengeneza two against two situation. Goli walilofungwa na Azam, goli la kwanza lilitokana na mazingira ya aina hiyo, kwamba wale wameenda kushambulia, Iddi Nado kakaa huku, piga huu mpira hapa, huyu beki wa kati atatanuka kumfuata Iddi Nado, na huyu mwingine ataanza kumfuata yule winga akikimbiza kivuli, na kama atakuwa mzito ataanza kuangalia Che Malone anafanywa nini pale na mimi nasimama wapi.
Huyu atembee, Iddi Nado, halafu huku,
Kitendo cha kutanuka ukishaingia pale, huyu Iddi Nado akiwa mjanja akapiga cross upande wa pili, hakuna mtu, mtabaki free, mtafunga goli jepesi.
tayari, hakuna mtu tena,
Na kuna changamoto pia ya inayosababisha makosa zaidi kwenye huo mfumo, kwa sababu mnakuwa scattered, mmetawanyika. Kwa hiyo utakavyokuja huyu amevutika kuja kumzuia huyu winga, fullback ndo ana struggle kutoka kule kwenye wing zone kuja kurudi kwenye nafasi yake ama kuingia katikati kumzibia gap aliyetoka. Hawezi kukimbizana na ile spidi kwa ukubwa huo. Kitakachotokea, watajikuta wote wameenda kwa wakati mmoja.
Wameenda sehemu moja.
Mtakapofika pale, hata kama kipa atacheza mpira hamtaokoa, kwa sababu wote mlikuwa mnakimbilia kwenye mstari.
Kuna mtu Yani movement yenu yote ilikuwa inaondoka.
Yes. Wanasema dog break, yani mbwa akikimbia huwa anafika sehemu ananasa ile.
Ananasa kwanza, alafu ile force ikiisha ndo anaweza akageuka.
ndo anageuka. Sasa ndo kinachotokea, mnaenda pale mkisimama kwenye mstari mkiamini kwamba hapa ndo sehemu salama ya mpira, ikitokea rebound yoyote hakuna mtu atakayeokoa. Ndio maana magoli mengi yanayofungwa Moussa Pinpin Camara anakuwa yeye ndo wa kwanza kucheza, ila hakuna mtu anayekuja kuokoa.
Labda kuna jambo ambalo watu wanalizungumza kwamba Pinpin Camara ameruhusu magoli mengi. Yaani tukimzungumzia kama goalkeeper bora, karuhusu magoli mengi, lakini wewe unazungumza kwamba anacheza kwanza, lakini mwisho wa siku linakuja kuwa goli. Kwa hapa tunampa nani lawama, backline au yeye mwenyewe Pinpin Camara?
Ni ngumu kumlaumu goalkeeper kwa sababu kazi ya goalkeeper ya kwanza ni kuzuia mpira usiingie wavuni. Ya pili ni baada ya kuzuia. Sasa utegemei goalkeeper si kila goalkeeper ana uwezo wa kufanya double save.
Yani ya kwanza, ya pili.
Kuna mwingine unaweza ukampigia akasave, ya pili ukampigia akasave, na ya tatu ukampigia akasave. Lakini ni very rare kumpata kipa wa aina hiyo ambaye anaweza kawa ananyanyuka kwa haraka kulingana na mwenendo wa matukio.
Wachache sana.
Na nafikiri Ayubu Lakred alikuwa bora sana kwenye hilo eneo.
Kwamba moja mbili akatoa mara nyingi.
Ukipiga ananyanyuka, ukipiga, angalia ile mechi na Wydad.
Ninaikumbuka.
Saves tatu, crucial saves. Umepiga ya kwanza kacheza tena anahama mpaka upande, ni ngumu sana. Mara nyingi makipa wengi huwa ukipiga upande huo akicheza, ukapiga tena upande huo ana uwezo wa kucheza kwa sababu ndo anainukia.
Bado yuko huku huku.
Lakini kuhama ni ngumu.
Ukihamisha atabakiza, atasindikizana macho.
Lakini nafikiri sio challenge ya kipa, ni makosa ambayo mfumo unaompa faida mwalimu ya kushambulia ndio unamhukumu pia kwenye kujilinda.
Naza, tukizungumza dabi ya tarehe 8, kuna eneo la beki la Simba, kuna eneo la beki la Young African, kuna eneo la kiungo la Simba, kiungo kwa Young African, kuna eneo la ushambuliaji. Kutakuwa kuna vita kati ya eneo la ushambuliaji Young African na la ulinzi la Simba. Eneo la ulinzi la Young African na eneo la ushambuliaji la Simba. Hafu kutakuwa kuna vita pale katikati ambapo tunazungumza hawa sasa ni viungo. Mpira utachezwa sana wapi?
Nafikiri kwa Simba watatamani mpira uchezwe pembeni.
Pembeni.
Kwa sababu Zimbwe Kapombe ni overlappers. Wanapata nguvu ya Mpanzu pamoja na Kibu Dennis. Locomotive feints nyingi zitafanyika huko. Solo movements nyingi zitafanyika huko. Kwa Young Africans watatamani mpira uchezwe kwenye kiduara kwa sababu anaye Khalid Aucho. Ukishakuwa na Aucho, authority ya timu kuflow kwenye ile space unayoitaka na fluidity unayoitaka ni rahisi sana.
Tukizungumza kwenye eneo sasa la ushambuliaji, nani ni bora zaidi? Nataka tuanzie kuanzia kwenye attacking midfield, yani viungo washambuliaji na washambuliaji wenyewe wa Young African, lakini viungo washambuliaji na washambuliaji kwa Simba, nani ni bora kwa hivi sasa?
Yaani Simba na Yanga? Yanga ni bora kwenye eneo hilo.
Ni bora. Ni bora kwa eneo hilo.
Yes.
Nani ni bora?
Ni rahisi kwa sababu usitumie tu idadi ya magoli wanayofunga.
Ndio.
Hii Chagamba twende tu kwenye mazungumzo ya kawaida.
Sawa.
Nikakwambia Pacome na Jean Charles Ahoua.
Naenda la Pacome.
Sio ushanifahamu?
Ndio.
Nikakwambia Aziz Ki na Kibu Dennis.
Nenda na Aziz Ki.
Nikakwambia Clement Mzize na Elie Mpanzu, hapo ndo unaweza ukapata kigugumizi.
Hapo naenda na Elie Mpanzu.
Sijui ushanifahamu.
Ndio.
Ukija kule mbele, yoyote ambaye kwa mfano leo Mpanzu mwalimu anamfanyia substitution, labda ataingia Chasambi. Kibu anamfanyia substitution, nani anayekuja kuingia pale?
Hapo labda anaingia Edwin Balua.
Balua. Ukitazama matching yao huoni kama wanaelekeana.
Ni kweli.
Lakini kwa mwalimu wa Yanga anamtoa Aziz Ki anamuingiza Chama. Anamtoa Pacome Zouzoua anamuingiza Max Nzengeli. It's a different. So kwenye eneo hilo wao wana quality kubwa zaidi kuliko Simba.
Tayari. Yupi ambaye ana madhaifu mengi kwenye eneo la beki, eneo la ulinzi?
Nafikiri Yanga kwa siku za karibuni, bahati mbaya mistakes, unajua mistake wangekuwa wanafanya makosa ya kimfumo, ni rahisi sana kuambia mwalimu sana kuambia tu jamani, leo tusipande.
Tutabadilisha hivi.
Leo tusipande sana.
Ndio.
Tukipanda aende mmoja, mwingine abaki. Kiungo usisogee kabisa, baki. Hiyo ni rahisi sana kudhibiti. Lakini akiwa anakosea mtu mmoja mmoja, tena mbaya anakosea goalkeeper ama last defender, ni ngumu sana. Ile mechi na Pamba, Pamba kama angekuwa clinical enough, Yanga walikuwa wanafanya makosa mengi sana. Nafikiri Yes, Ibrahim Bacca hakuwa bora kwenye mchezo ule.
Hususan kipindi cha kwanza kile.
Mwamnyeto alifanya kazi nzuri sana sana. Djigui Diarra naye alikuwa na makosa kwenye mechi karibuni tatu zile za nyuma. Abu Twaribu Msheri hajakosea. Goalkeeper mwingine Komene Abubakar alifanya makosa mawili dhidi ya Mashujaa na Yanga wakaruhusu magoli mawili.
Ndio.
Kwa hiyo individual errors kwa Yanga zipo nyingi kuliko upande wa Simba. Simba hata yule Che Malone msimu huu kakosea mara 7 kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ndio defender mwenye makosa mengi zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Yes.
Che Malone Fondoh ndo defender mwenye makosa mengi Hapa tunazungumzia yote kombe la shirikisho kwa wote walioshiriki.
kwenye kombe la shirikisho. Yani chukua kina Zamalek sijui kina nani. Yeye ndo defender ambaye ana individual errors nyingi zaidi, amekosea mara 7. Sasa kwa nini anakosea mara nyingi? Ni kwa sababu hiyo. Simba wengi wanaondoka kwenye ile eneo, wanaliacha eneo tu. Option pekee anayokuwa nayo ya haraka ya pass ni either kwa goalkeeper au kwa beki mwenzie.
Okay.
Na kama umefanyiwa pressing ya nguvu, usahihi wako pia unapungua.
Kweli.
Unapata kitete cha kurudisha mpira kwa usahihi, utajikuta una pressurize na kupeleka mpira mfupi ama upeleke mpira mrefu zaidi.
Mpira Mzito zaidi.
Yes. Kwa hiyo lazima itatokea. Kuna situation zinaweza zikatokea, wanasema kugonga papi. Yani unarudisha mpira hivi kama umebutulia mtu unamgonga kwenye miguu afu narudi, inakuwa kama rebound, kama umegonga nguzo.
kugonga
Sasa hayo yote yanatokana na pressure, lakini I do believe individual errors kwa Simba ni mara nyingi kwa Che Malone, individual errors kwa Yanga zimekuwa za kubadilishana. Ni Job tu ambaye msimu huu amekuwa clinical enough na hajawa na makosa mengi.
Kuna kitu ambacho nataka ukielewe. Nazareth Upete anasema ya kwamba makosa mengi yanayotokea kwenye safu ya ulinzi ya Simba yanasababishwa na mfumo, mfumo wa timu. Lakini makosa mengi yanayofanywa na safu ya ulinzi ya Young African yanasababishwa na makosa ya mtu binafsi mmoja mmoja binafsi. Sijui kama tumeelewana hapo. Huku ni mfumo ndio unaosababisha makosa mengi eneo la beki, lakini huku ni mwendelezo wa makosa ya mtu mmoja mmoja, nikimaanisha Young African. Che Malone Fondoh, Pinpin Camara, kuna wasiwasi kwamba wanaweza wasianze mechi ya dabi. Ni pengo
wazi. Unajua kuna wakati ambao, I'm sorry to say that. Kuna wakati ambao mwalimu huwa ana riski kuchezesha mchezaji mgonjwa. Sio, ushafahamu?
Na nafahamu, nishawahi kuiona hiyo.
Ni yani, kwa tafsiri rahisi ni kwamba wewe unayeshindana na wewe mgonjwa, mgonjwa ana nafuu kuliko wewe mzima. Ndio tafsiri rahisi.
We. Emu Naza, emu iweke vizuri.
Yani Chagamba, kwenye timu yetu ile ya waandishi.
kwamba ndio Ndio.
Ukiona Marco Mzumbe anaumwa alafu anacheza, wewe nawe unacheza beki ya kati umewekwa bench, maana yake nafuu ya Mzumbe anayeumwa
alafu tumemchezesha, kuliko wewe uko benchi.
Kuliko wewe mzima.
Na Upete unataka kuelekea wapi? Yaani kwamba ni bora
Che Malone anayekosea ni bora kuliko watu wengine ambao hawakosei lakini ni wazima. Sasa anapokosekana
Maanake ni kwamba pengo la Che Malone Fondoh pale halina wa kuziba. Tukubaliane.
Linayo wa kuziba ila sio kwa usahihi ule.
Nikupe mfano mwepesi.
Ndio.
Che Malone pamoja na makosa yake mengi, lakini ndiye mchezaji ambaye anaweza kafanya tackling, anaweza kazuia, yani anaweza kafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Makosa yake mengi ni reckless, kwamba ile tu either ana overconfidence ama amepewa kitete tu, ameshinikizwa kupewa kitete na mtu basi. Lakini Chamou Karaboue speed sio ya kama ya Che Malone.
Ni kweli.
Timing ni ndogo. Uwezo wa kumonitor kwamba huu mpira sasa naenda kuwania mpira wa kichwa, niende nikacheze mpira kwanza kabla ya kumcheza mtu, sio kama wa Che Malone. So ni pengo, ni pigo, lakini eneo la golini siwezi kuwa na mashaka sana kwa sababu Ali Salim bado mechi nyingi anazopewa nafasi amekuwa akionyesha uwezo. Siwezi kuwa na changamoto naye sana, wala siwezi kudoubt sana. Yupo Aishi Manula pia, bado ni mchezaji wa Simba.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ana experience na inawezekana kabisa.
Japo sidhani kama watamfikiria sana kijana Aishi.
Hey, tafuta nongo hiyo. Mzee Saidi anaweza kashuka jukwani.
Hiyo nongo. Akashuka chini pale. Imekuwaje yani? Kwa sababu si huwa hawaoni, wengi hawaoni ile lineup. Akishamuona sasa ndo kaingia golini. Anashuka.
Anatafuta nini huyo? Lakini mchezaji wa Simba na ni goalkeeper mkubwa, goalkeeper bora katika historia ya Tanzania. Huwezi ukataja magolikipa watatu bora ukamwacha kwa miaka hivi karibuni. Yani utakuwa unamkosea, lakini pia huna sababu ya kumpuuza kwa sababu ameshafanya mambo mengi makubwa kuliko hayo ambayo watu wanaweza kawa wanamzungumza kiwepesi.
Ni kipi ni rahisi kwa makocha kati ya kocha wa Young African na kocha wa Simba? Kocha wa Simba kutumia madhaifu ya Young African alivyofungwa na Tabora, lakini vile vile alivyofungwa na Azam, ama ni rahisi kwa kocha wa Yanga kuichukua CD ya juzi mchezo wa Azam, Simba dhidi ya Azam aliposuluhu akatumia yale makosa yao labda?
Kwa Fadlu urahisi ni kwamba anaweza kuifikiria Yanga kwanza kwenye eneo la kuzuia, kwamba wana madhaifu kwenye eneo hilo. Cha pili, sio clinical enough kwenye umaliziaji, yani wanaongoza kila kitu lakini bado wamekosa nafasi nyingi zaidi.
Young African hao.
Yes. Lakini kwa mwalimu wa Young Africans, yeye kazi yake inaweza ikawa ni kuambia tu wachezaji, mnajua dabi kuliko mimi, mnajua kila kitu mnachotakiwa kufanya kwenye dabi, nendeni mkapambane.
Bas. Yani kwamba unamaanisha kwamba kocha wa Young African hana kazi kubwa kuelekea dabi?
Akiishia hapo, yeye ni kuambia tu wachezaji.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza yeye ni mgeni, Miloud Hamdi, mwalimu mkubwa sana. Watu wengi wanamchukulia poa kwa sababu alianzia Singida, lakini mwalimu mkubwa sana Algeria, ana heshima yake kubwa sana sana. Miongoni mwa walimu wanaoheshimika ukanda wa Afrika Kaskazini ni Miloud Hamdi, labda yeye na Toas.
Tunamchukulia poa huyo ujue.
Yes. Lakini cha pili, ana kundi kubwa la wachezaji wenye uzoefu. Jonas Mkude, hii itakuwa dabi yake ya 35.
Hivi hiyo imekuingia akilini, lakini Jonas Mkude dabi ya 35.
Utamwambia kuna dabi gani ambayo hajacheza?
Unaweza
Ameshinda 5 dhidi ya Yanga, ameshinda 5 dhidi ya Simba. Ndio mtu pekee ambaye amefanya hivyo Peke yake na Mungu wake.
peke yake.
Kwa hiyo hana kitu chochote kigeni. Khalid Aucho anaenda karibu dabi ya ngapi? Djigui Diarra anaenda dabi ya ngapi? Yaani karibu wachezaji wengi wa Young Africans sio dabi zao za mwanzo.
Wanaofahamu utamu wa dabi.
Yes.
Yani kwamba fulani akipoteza huwa inakuwaje, tukishinda huwa kunakuwaje?
Wazi.
Hivi NAZARETH Upete, swali langu la mwisho ni kuuliza kwamba mchezaji gani wa kuchungwa Young African, yani Simba wamtolee macho? Wawili nataka unitajie ambao yani Simba wawe macho nao, wachezaji wawili kutoka Young African na wachezaji wawili ambao Young African wanatakiwa wawe nao macho kutoka Simba.
Ukiwa tuna akili za kuvukia barabara, yani hiyo haihitaji hata uwe na bachelor
Hata D mbili, hata moja haihitaji.
Ukiwa na F tu unaweza ukagundua kwamba Pacome Zouzoua akishika mpira ndio muda pekee ambao unaweza ukaona mabeki wao kama wanafanya mzaha. Hasa kama ameamua kucheza.
Yani, kama wakabi vile.
Unaona vile Messi anapita na mpira. Unaona mbona beki kama mzembe hivi?
Mbona kama wakabi hivi? Yani
Beki wako akikwambia kwamba ingia wewe, ndio utakuwa unamuelewa haraka
kwamba alikuwa kwenye hali gani?
Pacome Zouzoua akitaka mechi, akauchukua mpira hivi, anakuja miguuni hivi, lazima mpoteane, mnaparaganyana ile. Huyo anaenda huku, huyo anaenda.
Ila tunazungumzia kiitaka.
Yes.
Maana yake ni kwamba kuna wakati unamuona kama haitaki labda.
Kama haitaki, kama acheza kawaida. Ila yani kwamba Leo nataka hii.
Leo nataka nikacheze. Ameiapia hivi. Hii yangu hii.
Shughuli ile. Kumkaba shughuli. Kuna Aziz Ki.
Very unpredictable. Anaweza kawa na mechi mbovu kwenye dakika nyingi tu, tukio lake moja tu likaiamua mechi.
Moja.
Na ni miongoni mwa wachezaji ambao confidence level yao ni ya juu mno,
na haijawahi kushuka dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Yaani anaweza kakosa hata mara 4 afu bado akaendelea kufanya. Ni mchezaji ambaye mentally yupo fit sana.
Na sio mtu anayeondoka na makelele.
Yes, ni mtu ambaye ni sugu kidogo. Umeniambia wawili.
Wawili labda
bonus ni Clement Mzize.
Sio Maxi.
Maxi ni mchezaji mzuri sana. Lakini ni predictable. Clement Mzize ni predictable kabisa. Lakini namna gani, yani unajua kuna mtu kama Kylian Mbappe ana chenga yake moja, lakini ndio hiyo hiyo kila siku Sio ushanifahamu.
na anapita. Chenga ni moja na anapita.
Ndio kama huyo Mzize. Mzize unajua tu atajitangulizia. Lakini utasukumana naye.
Utafika.
Utasukumana naye.
Huu ndo mtihani.
Kwa sababu kwenye kujitangulizia anaweka hapa alafu anagadi. Anagadi njia.
Kwamba hii naitaka mwenyewe tena.
Ule mpaka ni ukute mwenyewe. Kwa Simba kama ukiniambia wa kwanza ni Kibu Dennis.
Wakati wengi wanaamini kabisa kwamba pale Young African hakuna wa kumkaba yule nani? Mpanzu.
Kibu. Kibu. Kwa nini Kibu? Kibu ni mchezaji ambaye anaenjoy mechi kubwa. Mechi hizi kubwa ambazo nyinyi watu mnasema kwamba angeanzia nje, yeye ndo zile za kuanza.
Anazipenda sasa.
Anaweza asionekane kuwa na madhara ya kupiga, ila ni mchezaji ambaye anakutengenezeeni mazingira magumu sana, kwa sababu walinzi wengi hawapendi mtu unamgonga kiatu anainuka alafu anakuja Unagonga kiatu anaanguka hapa alafu anakunyanyua wewe kwamba twende.
na anauwai.
Anakuja mara mbili, mara tatu, mara nne. Ni mchezaji mgumu sana kumkaba. Lakini mtu mwingine ambaye nafikiri Yanga wanaweza kawa wanamfikiria ni Elie Mpanzu kwa sababu ya acceleration yake. Na mabeki wengi pia huwa hawapendi mtu anayeficha mpira mguuni. Yaani kuna kuficha mpira ile anajua kwamba hapa nimeuficha. Yaani anauficha alafu anajua kama hapa nimeuficha na huu upati.
Maana yake kuchukua kwake ucheze faulu.
Ucheze faulu ama utengeneze mazingira ya kutompa space ya kukimbia. Sasa yule ana mbio, ana maarifa, alafu ni mbunifu na ni mwepesi. Hiyo ni changamoto hiyo. Na bonus ama ziada ya hapo, sijui namna gani mwalimu atakavyokuja kwenye mchezo huo. Lakini Mukwala,
Mukwala.
Dese Mukwala. Walinzi wa Yanga wangeenjoy kukaa na mtu ambaye anakuja kukabana nao. Yaani kuna striker ambaye anataka akae na defenders muda wote.
Hapa tuna Ateba.
Ndio kama Ateba. Sasa Mukwala hakai na central defenders. Yupo kama hayupo hivi.
Yaani kuna wakati kama yuko pembeni, anarudi chini, kuna wakati
Mechi ile ya Coastal hakuwa ameshiriki kwenye tukio lolote mpaka anafunga goli la kwanza.
Yaani ndio
Mechi ya Kagera Sugar alifunga mabao mawili, alikosa mabao matatu. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mashabiki wote wa Simba walikuwa wanasema toke Mukwala, toke Mukwala. Lakini alikuja kufunga mabao mawili kwa sababu ndogo tu. Yeye anaposimama sipo pale nyie mnapopafikiria. Sasa Young Africans walivyofungwa na Jonathan Sowah ile goli la juzi, ni mazingira ambayo Mukwala ndo huwa anavizia vizia, anazengea zengea mle. Kwa hiyo nafikiri wasingetamani kukutana na mtu wa aina hiyo.
Nafikiri unatamani kama ningeendelea na NAZARETH Upete. Unajua mi Upete bwana, tukianza kuzungumzia mpira mi waga simalizi.
Hatuwezi kumaliza leo.
Ila mimi najali tu muda.
Na sijakugonga kama Miraji.
Ila Kaka, ule mkono Mno, afu ule mkono ni mfupi mzito.
Bega lako linapitia mengi. Alafu mkono kama sururu ile. Ikuangushie. Kugonga vidole kama rungu.
Mzito ule, mzito ule. Bwana, natamani sana kama ningeendelea kuzungumza na Upete, lakini mi stori za mpira nazipenda, lakini muda wenu. Najua wengine wanatamani tungeendelea, lakini
Muda umekoma bwana. Ni muda sasa hivi wa kurudi kwenye apartment kulala.
Arudi akalale zake kwenye CEO's apartment.
Muda wa kwenda
Yani
kuna sisi kuna watu ambao huwa tunatembea na vyakula vyetu. Watu walikuwa wanashangaa hali wanakuja na mapipa. Mimi popote ninaposafiri, pweza lazima nimchome kwanza ili akae sawa sawa.
Lakini kuna maeneo haruhusu kwenda na pweza. Ila hapa unaruhusiwa.
Asiruhusu. Yaani hiyo ni kama useme hivi ni aacha moyo nyumbani.
Awe.
Haiwezekani. Lazima nipake na viringite kwenye nylon ambalo hata alitoi harufu. Yule pweza anafika kashaiva.
Yaani nylon tu limemuivisha.
Kinachofanyika hapa ni kumpasha tu.
Nylon limemuivisha.
Piga kwenye oven hapo chapu.
Bwana, karibu sana Buswelu hapa jijini Mwanza. CEO's Apartment wanakupa huduma ya mahala pa kuishi, mahala ambapo pana hadhi ya CEO. Si unaelewa maana ya mkurugenzi?
Na kwa faida ya mtu anayetazama, ni sehemu ambayo ina hadhi ya juu, lakini kwa bei za kibongo, bei affordable. Na wale wanaopenda kubagaini, kuna hadi sehemu ya kubagaini.
Unaruhusiwa.
Mbongo ukimwambia 80 anakuambia nikiwa na 50.
Hapo naingia. Yaani huko ukija unazungumza na wewe unasikiliza una ofa yako, lakini bora ubageni ukiwa kule.
kuna usafiri
Ukishafika hapa wewe mwenyewe huwezi ukabageni.
Huwezi ukabageni.
Unajua kabisa kwamba hapa pananifaa au waongeze kidogo.
Unaanza kuanza kujisikia vibaya. Hivi ndio nilikuwa na bargain hapa.
Si kuna maeneo huwa mnakaa afu mnaanza kuvaa earphone ili msisikie makelele ya nje.
Hapa hakuna kelele.
Sio hapa. Yaani hapa hautosikia hata sauti ya bodaboda ikipita.
Sasa bodaboda anapita wapi hapa?
Hapiti wapi kwanza hapa? Hapa hapiti wapi? Lakini kitu pekee ambacho mimi kimenifurahisha ni kwamba hakuna kitu ambacho kinakupa uhakika wa eneo la kuishi kama usalama.
Sana sana.
Yaani kila kitu kinapatikana. Yaani kifupi ni kwamba wewe unachotakiwa kufanya, nambari za mawasiliano ziko hapo chini, piga simu, halafu zungumza nao. Na wanapokea kila aina ya mtu.
Kabisa.
Yaani wanapokea kila mtu ambaye anahitaji eneo la kuishi.
Na usafiri upo kuanzia unaposhukia Nyegezi stand ama unaposhukia airport, unaposhukia Kamanga ferry na popote Unafika hapa wanakuleta
unafika. wanakupokea wenyewe. Yaani usiulize, yaani issue ya usafiri waachie wao, issue ya wewe utaishi vipi waachie wao, usalama wako waachie wao. Yaani kwa kifupi ni kwamba unaweza ukaacha mabegi yako nje, ukaamka kesho unaendelea na shughuli zako na usichukue.
Hapa njoo na begi tu.
Basi.
Usije na godoro.
Godoro usibebe. Godoro si mafuta, si usibebe hivyo vitu utavikuta humu ndani. Wao wanakuhangaikia wewe. Nazareth Upete, mtu mmoja ambaye yani tukisikia sauti yako. Yaani kuna watu mimi nikikaa nao mtaani nasema, mechi ya leo bwana hawajampa Upete. Natamani niwaambie bwana mimi Upete nafahamiana naye afa akubali.
Taala.
Tumeshazoeana mtaani. Wewe unafahamiana na Upete? So kweli. Ila Upete mimi ipo siku na waahidi familia yangu ya Finest. Nitakutafuta tuzungumze maswali ya kwako wewe binafsi. Mimi bado na maswali mengi sana.
Haya binafsi tutakuja kuangalia.
Tutazungumza naye siku nyingine.
Lakini inshallah lisiwe lile swali lingine unaoa lini?
Sasa kwani hilo kwani huwaga unalirukaruka?
Nakuoa lini?
Kwa nini huwa unaliruka? Kwa nini yani huwa upendagi hizo story kwa nini? Niwaambie hata watu kwa kifupi wasikuulize tena. Bwana, nilikuwa na moja kati ya watu ambao mimi nawakubali sana kwenye tasnia yetu ya wanahabari ama waandishi wa habari, Nazareth Upete. Najua mnafahamu ambako mnaweza mkampata, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi ananifurahisha katika watu ambao sisi wanatupa sapoti kubwa bila kuuliza ni Nazareth Upete. Katika vitu ambavyo amebarikiwa ni kwenye kuwasaidia watu kwenye kile kitu ambacho wao wanaamini kinapatikana kwake. Niko CEO hapa Buswelu jijini Mwanza. Kuna maeneo ukiishi unaweza ukahisi shida ziko huko peke yake kwamba hayana shida, ndo kama hili eneo nilopo hapa. Yaani unatamani tu kwamba yani uendelee kuwepo, lakini ndo vile tena. Si unajua tena?